Tuhamie kwenye story inayohusiana na Luis Jose Miquissone kuhusishwa na klabu ya Simba. Yanazungumzwa mengi. Mwanzo alitajwa kwenda Young Africans, lakini kambi yake ama management yake yenyewe inaona bora kuja kucheza Simba. Ni wakati sahihi wa Simba kumrudisha Luis Jose Miquissone?
Kwanza alikuwa sasa hivi Miquissone anacheza timu gani? Anafanya nini?
Huko anaupiga mwingi hatari.
Alikuwepo hapa Miquissone, hakuwepo?
Alikuwepo.
Kwa nini tulimtoa?
Hakuendana na mfumo labda.
Sasa hivi anakuja kuendana na mfumo wa nani?
Wa Simba.
Simba tumefeli. Yaani ukiona wachezaji pa kwenda kuwatafuta wachezaji waliokaa miaka 20. Ina maana Afrika nzima wachezaji hamna kabisa.
Wapo.
Kwa paka Miquissone. Yaani wachezaji una fedha na unaitaka klabu yako iwe unavyotaka na una hela kweli. Hamna mchezaji ambaye kamzidi Miquissone. Kwanza usajili wa sasa hivi kafu na uelewa. Mchezaji anataka cheza dirisha dogo kimchukua anacheza. Hamna wachezaji hao. Simba imecheza kwa vilabu hivi vinavyocheza sasa hivi, vinavyocheza ligi sasa hivi ya mabingwa, shirikisho, wachezaji mule hamna.
Wapo wengi sana.
Ukiona hivyo hauna hela.
Kumbe Luis Miquissone kurudi maana yake Simba hawana hela.
Hamna, wewe ukiona hivyo maana yake wewe anakuja kucheza kama nyumbani kama fadhila, lakini mchango gani anakuja kuleta? Kama klabu anataka kucheza kwa ajili ya mashindano, kwa ajili ya quality ya timu, wachezaji wapo.
Sio Miquissone.
Sio Miquissone, wachezaji wapo. Kama unamleta aje tu atumie. Sawa? Kwa sababu Miquissone tulikuwa naye na ameondoka na amecheza mechi chache mno. Kama tulikuwa tunataka aendelee kucheza tungemvumilia.
Maana kama atarudi sasa hivi atarudi awamu ya tatu.
Awamu ya tatu. Wewe mchezaji arudi kwenye klabu ya awamu ya tatu. Ina maana Simba ni sehemu ya fadhila. Mpira bwana hauna fadhila.
Mpira?
Hauna fadhila. Mpira hauna fadhila, mpira. Mpira ukitaka fadhila yake wewe cheza tu utapata upate kuna mafanikio ya klabu. Mafanikio yako akishuka wewe ni nyumbani.
Ondoka.
Ondoka, ndio mpira. Mpira quality yako tu. Mpira hauna hisani.
Mpira hauna hisani.
Kama unataka kufanya hisani sawa. Kama kufanya hisani ukina Kagere si wapo, Simba iwarudishe. Si wapo. Si wapo.
Warudi kufanya hisani. Kwa nini Miquissone?
Kwa nini Miquissone? Timu zote zinazocheza hivyo wachezaji hamna.
Kwa ni mipango ya watu.
Yaani hii ni mimi kwamba hivi tunapokwenda Simba, ngoja tuone Mwenyezi Mungu atunusuru hili janga. Sielewi kwamba Simba inaendeshwaje sasa hivi. Mimi sielewi. Lakini shida kubwa ya Simba imeanzia parefu sana. Kufariki kwa ule mzee ni shida. Marehemu Hans Poppe.
Pale ndio shida.
Walikuwa hawezi, hakuna mtu ambaye anaichezea Simba. Yule ndio kwa mwenye Simba yake ya ukweli. Kwanza ana pesa, alubuniwi na mtu na hakuna mtu akumuingilia. Yule ndio mwenye Simba yake. Lakini wengine wote hao hakuna mtu mwenye hela pale. Zaidi ya watu kutegemea hela ya Mo waje kuchukua. Nani anatoa hela yake pale kwenda kumchukua mchezaji afu klabu imlipe? Marehemu alikuwa anakwenda kuchukua mchezaji afu klabu inakuja kumlipa.
Analeta mali.
Alafu mchezaji klabu inakuja kumlipa baadaye. Hawa wote wanataka waondoke na begi la hela wakafanya 10% ndio alete mchezaji. Na wanakwenda kuokota tu mchezaji. Wakimkuta stand wanabeba wanakuja naye.
Kutafuta.
Sio kutafuta.
Unafika na okota.
Mchezaji anatafutwa. Mchezaji anaonekana. Hivyo wewe unajua mimi mcheza mwakani atakuwa ni sajili timu. Umecheza mechi 8 za mashindano ya kimataifa. Mule ndani kuna wachezaji 8, wewe hujawaona wachezaji wa daraja lako la kuja kucheza mwakani. Timu 8 zilizo nazo. Kuna shirikisho la cheza mechi ngapi? Kuanzia kwenye makundi huko. Kwa kuanzia huko kwenye mtoano mpaka kuja kwenye makundi. Simba kacheza mpaka finali. Kakutana na timu ngapi? Hajaona wachezaji. Haya sio wa timu uliyokutana na wewe, wa timu iliyocheza timu sehemu nyingine. Hujawaona? Maana yake hakuna mtaalamu wa kutengeneza timu kwa ajili ya mwakani.
Scouting.
Scouting ndani ya timu kwamba mchezaji huyu kama mimi sasa hivi, kama mimi Mukwala hataki kuwepo Simba dirisha dogo.
Mukwala
hatakiwi. Na mwenzie Budo hawataki kuwepo Simba.
Kwa nini?
Hawana impact yoyote Simba.
Sasa hivi hawana impact yote Simba. Hawatupi chochote, hawaipi ofa yote Simba. Wapo wapo tu, hawaipi ofa Simba.
Lakini simuona Budo vitu vyake eh?
Ana impact gani kwenye Simba?
Uone akicheza kabisa MZEE DOTO.
Kuna mtu machachari alafu hana hatari.
Kwa hiyo Budo
ana machachari hana hatari. Mpira uko wazi. Unajua mpira hauna fitna. Mpira bwana hauna fitna. Mpira sio karata. Kwamba dume la shupaza nani analo wote hamjui. Kwa sababu kila mmoja akaficha karata yake. Lakini mpira uko hadharani. Faida anayotupa Budo ni ipi? Anayotupa Mukwala sasa hivi ni ipi?
Wala simuona juzi katoa assist kwa Bajaber.
Ipi si mara moja? Kwani mchezaji hata wewe ukiingia sasa hivi hapa, mtangazaji ukiingia wewe, ina maana utamaliza dakika 90 wewe bila kutoa pasi nzuri.
Utatoa.
Sasa unatoa kwa nini utaonekana mchezaji?
Hatari sana.
Eh? Yaani wewe utamaliza leo mimi hapa niende kacheze mpira hivi na umri wangu, siwezi kumaliza dakika 90 bila kutoa pasi nzuri.
MZEE DOTO na ubonda.
Nakwambia. Sinakwambia. Alafu usinione hivi. Labda leo mimi ngwani kuchane makavu. Mimi mpira sijacheza viwanja vitatu tu nchi hii. Viwanja vitatu. Sheikh Amri Abeid, Kaltaba na uwanja wa Taifa. Vingine vyote nimecheza mpira nchi hii.
Acha bwana.
Shua nakwambia.
Ulikuwa unabonda namba ngapi?
Mimi nimecheza daraja la tatu kipindi hicho. Ligi ina wachezaji wakubwa sana. Nikiwa Tabora. Daraja la tatu labda nikutajie, sijui kwa umri wako. Uliwahi kumsikia Clesh Ufunguo?
Nimemsikia,
Hujamuona. Feluziteru?
Nimemsikia pia.
Jobe Ayubu?
Wote nimewasikia.
Hujamsikia. Marehemu Alimanyanya aliokuja Yanga?
Alimanyanya nimemsikia.
Umemsikia? Umeelewa? Sasa basi mimi tumecheza nao ligi daraja la tatu Tabora.
Bwana hatari.
Ina wachezaji wakubwa kabisa. Mimi niko Tabora nacheza mpira, tunacheza nao ligi daraja la tatu. Na wachezaji wote hao wamecheza division. Wachezaji wakubwa kabisa, wakina Nasri Kamando wameenda Coastal Union. Umeelewa? Wachezaji wengi wengi kutajia wengi wengi. Kwa mimi nikisema huyu mchezaji anajua mpira, huyu mchezaji mpira anajua. Kwa sababu mpira mimi naujua vizuri. Kwa sababu mimi mtu wa Tabora. Na hamna hata mtoto mmoja ambaye mimi Tabora simjui kwa sababu nicheza na mpira. Wote unaona vijana hao, vijana wetu hao wakina Idi Moshi. Umeelewa, wakina Luna Moshi hao kwa Simba, watu wadogo tumekaa nao mtaani. Mtaa mmoja Tabora. Kwa mimi mpira najua. Kaka yangu namuona mimi wa kuzaliwa tumbo moja. Mfuatilie tu kwa mpira, muulize mtu alikuwa anaitwa Bule Swale, yuko Tabora huko, kachezea timu ya Mlandege ya Zanzibar, kachezea national team hapa, timu ya taifa, namfuata mimi yule. Baada ya yeye namfuata mimi.
Mtu wa mpira.
Umeelewa? Kwa mimi mpira nikikwambia huyu mpira anajua, anajua, huyu mpira ajui, ajui. Umeelewa? Kwa mimi nakwambia Simba watakaye nusuru Simba ni wanachama wenyewe. Umeelewa? Watakaye nusuru Simba wanachama wenyewe. Wasipotaka wanachama Simba haiwezi kunusurika. Viongozi wanaichi wanawachezea. Wao wapo kwa ajili ya maslahi. Maslahi yao wao ya kifedha. Utendaji umewashinda. Umeelewa? Mimi nasisitiza Simba wasikubali wanachama. Wasikubali kupata hasara ya kufanya dua bila viongozi wao kwenye hilo dua, narudia, wasiwepo viongozi wao ambao Simba si inatafuta mchawi. Na sisi Simba si tunaamini kwamba viongozi waliokuwemo kwenye viongozi ndani ajulikane ambao wanaisaliti timu, ndio hao hao tuwaite tuwasomee dua. Ipigwe dua, wao waje wale amini kwetu sisi. Kwani sisi tunawashutumu wanachama kwamba wanasaliti timu? Wanashutumu kina nani? Si uongozi mle ndani kwamba kuna watu wanaisaliti timu na wao ishatoka kasema kuna watu wakifungwa wanachekelea. Ina maana si wamo mle ndani ya klabu, ndo waitwe sasa. Wanachama wamekubali la kwao Simba yao, na wanachama wana hela, wanachama wana uwezo, wakiamua hii kwa sababu ya Simba yao, wamejiriziki kula na watoto wao, wameamua kuitisha dua. Sasa waitishe viongozi kwanza.
Jamani, viongozi wote mnaotuongoza sisi tunawashutumu nyinyi, ndani mnasalitiana. Sisi njooni hapa mle yamini kwetu sisi kwenye klabu yetu, kila mmoja ashike, alafu tusome dua. Wasipokuja acheni kusoma dua, tutafute njia ya kuwatoa tu. Hakuna njia nyingine zaidi ya kusema kuwatoa. Tuitishe mkutano wa dharura, tuombe watu watoke.
Lakini dua bila viongozi,
Una dua gani? Wewe unamsomea dua nani? Kwa sababu hata ndani kwenye albadili mtu akivuka mtu kama lazima uwaite watu wote, uwaambie jamani, kuna kitu kimepotea jamani, nani kachukua? Tangaza mtaa mzima kabla hujasoma. Sasa wewe pale unamsomea nani? Wewe unamsomea nani? Dua unamsomea nani? Waje watulie yamini pale. Dua unamsomea nani? Wanachama wasikubali kwenye mtego, wala wanachama wasitumike. Ukiona wanachama wanasema tunasoma dua, baadhi ya matawi makubwa tunasoma dua bila viongozi wa Simba kuwepo, nyinyi mmetumika tu kusafisha uongozi. Kama kweli dua nataka kulisoma, viongozi waje waitwe wale yamini wote, tunauza viongozi wote wa Simba, kwani si wanajulikana? Si tunaona kuanzia bodi ya wakurugenzi huku kwenye Simba wote wawepo, wajumbe wote wawepo, wote wawepo, wote ndio wenye dhamana wanaoendesha Simba.
Kina Shabalala
Simba hii si mnasimamiwa na wao, tuko kwenye halisi viongozi wao waje tusome dua, waje wale yamini kwa matamshi, anatoa yamini, anaweka ubani wake hapo kabla ya dua, ananuia kwa sauti, kaa pembeni, pita fulani, nuia, pita, kaa pembeni, pita fulani, na tunamaliza, ambia shehe tukae kikao sasa. Weka jamvi hapo tukae kikao.
Masaa 9.
Masaa 9 tunamaliza.
Hapo tayari mshamjua.
Tunamchinja mnyama wetu wa miguu minne, tunakwenda kufikia kichwa kizima kule.
Baada ya hapo
watu wale mchele kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu mtu aje afanye lo balaa.
Bana, mtafutano.
Mimi nakwambia wafiki. Wafike wapi bana? Hawaji wale viongozi pale. Hawaji. Na kama hawajaja hao viongozi, mimi nakwambia hiyo dua ni ya kihuni tu wanataka kufanya. Wameamua tu labda wamepata hela sehemu wanaamua kuchezea. Ukatoto yatima wanahangaika huko, wangepeleka watoto yatima mbuzi huko wakafaidi Christmas hii.
Nashukuru sana.
Nashukuru bwana. Haya. Hapa tunatakiwa tuweke dirisha. Yeye atakwambia hapana, pale unakaa mlango. Ukata mlango hautoshi katika kile tundu. Yaani sehemu ya kukadirisha, yeye anakuambia ule ni mlango. Maana yake anaishi kwa ajili ya kiongozi fulani, na wao ndio wanapewa vipaza sauti. Lakini watu kupewa maiki kwa ajili ya mtu kanyoosha kidole, atanyoosha mpaka mkono ukatike na wapewi. Hiyo ndo shida. Yaani hatuko sawa. Lakini eti mfumo kwa sababu eti hao wako wachache, hao wako wengi. Lakini angalia hata huo mfumo wako wachache wanapata fursa. Wanapata fursa kwenye mikutano yao. Wanaenda tu. Wao wanne wanaenda. Na wao wamewekewa vile ni kwa sababu ya uchaguzi tu. Wameenda vile kwa sababu ya uchaguzi tu. Kwa sababu uchaguzi wanaonekana kwenye wanaopiga kura sio wale watu 100. Yaani watapofikia kipindi cha uchaguzi wanaopiga kura sio wale watu 100. Ni wale watu waliochaguliwa watu watano ndio wanakuwa kwenda kupiga kura.
Si ndio wanawakilisha?
Wanawakilisha. Sasa hawezi kununuliwa.
Sasa wananunua vipi mgombea mmoja?
Ndio nakwambia sasa, kwa hiyo na ndio hapo sasa.